Yes, Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Mpendwa ambaye umekuwa ukinifuatilia kwenye TikTok yangu, lakini pia umekuwa ukinifuatilia kwenye YouTube channel yangu. Nina kila sababu ya kukushukuru, nina kila sababu ya kukufurahia, lakini pia ni maombi yangu ya kwamba tuendelee kujifunza neno la Mungu kwa usahihi kama vile ambavyo dhimu yangu inavyoniongoza ya mwaka huu, mwaka 2024, kile kitabu cha Marko sura ile ya 12 mstari ule wa 24. Je, hampotei kwa sababu hii hamyajui maandiko? Basi ni maombi yangu ya kwamba uyajue maandiko, sababu kumekuwa kuna walimu wengi, kulikuwa kuna mafundisho mengi ambayo ni ya kupotosha, na lengo la yale mafundisho ni ili kukufanya usiende katika njia ile ambayo Mungu amekusudia. Sasa siku ya leo, siku nyingine ambayo Mungu amenibariki, kuna mafundisho ambayo nimekuwa nikiyaona yakipita, ni mafundisho ambayo yako kinyume na maandiko, na ninatamani leo tuangalie kuhusu habari ya neno Alfa na Omega. Neno Alfa na Omega,
Haya, huyu kasema ukisema Yesu ni Alfa na Omega unamaanisha nini? Kwamba Alfa na Omega, ana mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yesu Kristo ni mwanzo na mwisho, ni wa kwanza na wa mwisho. Lakini Mungu mkuu alomuumba Bwana Yesu.
sababu kuna kabinti anajiita katoto ka Yesu, anatafsiri kinyume na maandiko, anaenda kinyume. Sasa nataka tujifunze ili tuweze kuona tafsiri ya neno hilo na tunajifunza nini kupitia Alpha and Omega. So kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 8, maandiko anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Nataka uone hii kauli au nataka uone content ya haya, content ya huu mstari, content, maudhui jinsi yalivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuweko na atakayekuja Mwenyezi. Nataka uone huo mstari vile ulivyo. Nataka uone huo mstari. Tunajifunza kuhusu habari ya maana ya Alfa na Omega. Nataka uone huo mstari vile ulivyo, content yake, maudhui yake jinsi yalivyo. Alafu uangalie vile maudhui yake yalivyo. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, which was, which is, and which was, and which is to come. Ndio Biblia ya Kiingereza imeandika hivyo. Biblia ya Kiingereza imeandika which is and which was and which is to come. Umeona hiyo? Biblia ya Kiingereza ndivyo ilivyoandika. So nataka uone kwamba maudhui yake yalivyo yamekaa kwa namna gani, na yanamlenga mtu gani, na yanamlenga mtu gani. So kabla ya kuangalia maudhui, nataka tuone neno Alfa na Omega maana yake nini. Alfa ni alfabeti ya kwanza kwenye Greek. Alfabeti ya kwanza ni kama vile kwenye Kiswahili tuseme A, E, ile A, alfabeti ya kwanza. Omega ni alfabeti ya mwisho ya Greek. Ni kama sisi tuseme Z, A to Z. Sasa ile alfa ni herufi ya kwanza na ile Z, ile omega ni herufi ya mwisho. Sasa anasema, ndio maana akasema mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi, Almighty, atakayekuja Mwenyezi. Anayezungumziwa hapo ni Kristo.
Kristo anayezungumziwa hapo ni Kristo. Angalia hili neno, angalia hilo neno analosema aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Unarudi kwenye Mwanzo, kwenye Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 14. Kutoka 3:14. Biblia inasema hivi, Musa alijibiwa. Kutoka 3:14 maandiko yanasema hivi. Nataka tujifunze, sababu watu wanapotosha maandiko. Watu wanapotosha maandiko. 3:14 maandiko yanasema hivi. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mimi niko ambaye niko. Alafu hapa maandiko anasemaje? Mstari wa 8. Anasemaje? Anasema aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja. Aliyeko, aliyeko present. Umeona hiyo? Aliyeko present, aliyekuwako past, atakayekuja future. Mwanzo na mwisho. Mwanzo wa herufi alfa, mwisho wa herufi omega. Yani hakuna, yani maana yake ni kwamba Kristo ni mwanzo na mwisho. So kama ile herufi hakuna ambaye ina, kama ile herufi alfa hakuna mwanzo, hakuna kingine huku, the same apply, ndivyo alivyo Kristo, hakuna mwingine huku. Kadhalika kama ilivyo omega, ile herufi hakuna inaendelea, kadhalika hakuna mwingine. So yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio mwanzo na mwisho. Kile kitabu cha Isaya 41:4, lazima uelewe kile kitabu cha Isaya 41:4, maandiko anasema, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, avitiaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Mimi Bwana Kristo, mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho. Maanake hakuna mwingine wala hakuna mwingine atakayekuwepo isipokuwa ni yeye peke yake, ni yeye peke yake, ni yeye peke yake, wa kwanza na wa mwisho. Lakini huyu binti wa Yesu, katoto ka Yesu, anasema kwamba Yesu ana mwanzo, ana mwanzo, yani anatafsiri kwamba hapa Yesu ana mwanzo, Yesu ana mwanzo, lakini Mungu ana mwanzo. So Biblia inaposema Alpha and Omega, take note of this issue. Biblia inaposema mwanzo na mwisho, maana yake inaonyesha ukuu na uwezo wa Mungu, kwa sababu lazima uelewe hivi. Alpha kwenye jamii ya Kiyahudi walikuwa wanatumia alpha, yani kitu chochote cha either ni mtu au kitu chochote cha kwanza wanatumia the alpha oil, the alpha flower. Umeona, yani kwamba hii ni genuine, kwamba this is the alpha oil, kwamba haya mafuta ni the pure, ni ya kwanza, ni mazuri. So hata kama ni commander, the chief, the alpha, wanapotumia ile neno alpha, maana yake wanatumia kwamba hichi kwa mtu, maana yake kama ni kamanda, huyu mtu ni mkuu. So unapokuja kwenye maana, kwenye context ya huu mstari wa 8, mwandishi anatuonesha kwamba Kristo ni wa kwanza na wa mwisho.